Yes, welcome ladies and gentlemen. This is your boy, the one and only town, DJP Rajabu Akili Kabonga, the one and only town. Tuko tarehe 6 mwezi ni wa 4 2026, saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Vilevile unapata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Matangazo yetu unasikia vizuri kama uko Canada, ya kama uko Europe pia, kama uko maeneo mbalimbali unakuwa unatusikiliza, na nichukue nafasi hii pia kutoa big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote, Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Aiba Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Asimwe Baguma, Samuel kutoka Czech Republic, Shake Baguma na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanatusikiliza. Jamani, kuna taarifa nono na ni taarifa za kuweza kutia nguvu. Tutazungumzia kuhusiana na kilichofanyika Minembwe. Magaidi 13 wa M23 wajisalimisha Mikenge, na huko pia ndege kutoka Rwanda ilikuwa inaleta silaha pamoja na risasi kwa Twirwaneho M23 Red Tabara yaweza kudunguliwa na vikosi vya serikali, na vile vile rais wa nchi ameweza kuzungumza marefu sana kwa wachezaji baada ya shughuli iliyofanyika ya wachezaji kupokelewa na hivyo kuweza kuzungumza mbele ya wananchi, wananchi wakatoa malalamiko yao. Tutadiskasi hili swala kiundani ndani, na baadaye kwa sasa kuna ile banquet ambayo ilifanyika jioni. Rais akapea nafasi wa watu mbalimbali, waziri wa michezo DJ Mundimbu, kocha Lesabre pia akapewa nafasi ya kuzungumza. Watu mbalimbali wanaenda kuzungumza, na pia rais naye akaja kufungia. Kwa wale wenye walisikiza habari zetu za Amka na Baraka1 TV waliweza kushuhudia mazungumzo yote ambayo yalifanyika na baadhi ya watu pale, na tukaishia kwenye alipozungumza waziri wa michezo. Sasa tutakuja kumsikiliza rais alikuwa na pointi gani muhimu zenye alizungumza, tutazisikia hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu kila siku, usikose tu kuendelea kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Na pia ndugu zangu, usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Unaona kumefanyika mambo mengi sana kwa upande wa wazalendo kwa Kivu ya Kusini, tukizungumzia maeneo ya Muramvya. Sasa hivi Muramvya iko mu mikono yetu thabiti thabiti kabisa, bila hata papara yoyote. Tuko Muramvya na ni kazi kubwa ambayo imefanywa na FARDC pamoja na wazalendo. Na Minembwe, licha ya yaliyotokea ya sisi kupata perte kidogo kwa jeshi la Rwanda, gisi lilituma ile ndege na drone mbili kuja kutushambulia kuamkia ile tarehe 2, lakini tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa mpaka sasa hivi kwa kuendelea kuiencercler Minembwe na mapigano yako yanaendelea. Watu wa 13 wamekuja kujisalimisha, ni jambo la heri sana. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa mengi na zaidi kupitia Baraka1 TV. Aya, siku zote tunakuwa tuko natumia nafasi mbalimbali kwa lengo la kujaribu kuleta utofauti ambao hupo kati ya Kongo na nchi zingine. Sawa, sisi tuna baraka yetu ya kipekee na pia tumebarikiwa kuwa watu wa kipekee. Sikoyo na ngonga oyo toza na yango, il faut tout Congolais ayeba ke misala nyonso oyo FARDC ezokosala, wazalendo bazosala, eza kaka misala. Intention na bango eza mpona kobebisa Kongo te, me baza na intention moko ya makasi mpo Kongo esungama. Wana nde objectif na biso nyonso. Alors soki omoni Congolais aza kaka akomi komi opposé na biloko tu bazalendo FARDC baosala, donc mutu wana aza Congolais te. Peut-être aza na balie mosusu, ye moko ayebi yango, aza kaka na ba agenda caché na ye. Mais tout Congolais doit être patriote avant toute chose. Mes chers frères, mesdames et messieurs, bino moko boyebi ke Kongo oyo eza kaka moko, toza na mboka moko Kongo. Sikoyo soki bandeko na biso bazobunda kote kuna, Il faut nga na yo tozala uni mpo tosoutenir bango. Mais soki biso mpe tokomi koswana mpo na makambo oyo mosusu na mosusu azoluka nde intérêt personnel na ye, wana eza bien te, eza bien te. Tenga nayebisa bino eloko moko. Lelo bawazalendo bakoti na Muramvya, c'est hier, babeti monguna, babeti, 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 bakoti Muramvya parce que monguna bandaki koya mpo azwa Muramvya. Muramvya eza ngomba oyo eza likolo na Uvira. Dans quelques mètres, dans quelques kilomètres seulement, okoti déjà na Uvira. Alors objectif na bango eza kokota Uvira te, mais baolinga barenforcer baninga na bango baza na Minembwe na bakote mosusu. Sikoyo bakosala nini? Il faut bautiliser bachemin oyo ya moyen plateau mpo bakota na haut plateau ya Minembwe. Soki baye, toza na unité moko oyo ezalaki bakote wana, mais babandaki kosala oyo basalaki, mais bakoki te. Monguna akoti. Après kokota ya monguna, infanterie mosusu ebimaki na Uvira na bavillage mosusu, baye korenforcer bango, nde babetaki banguna wana, bakimi kaka mbangu. Sikoyo yo na ngai toza na ville, tocircule librement parce que bandeko na biso bazokufa, bazoswana, bazobeta banguna. Sikoyo contribution na yo kaka eza nini? Même si okocontribue mbongo te, mais kaka baidées na yo, aussi encouragement na yo seulement, koloba ke napesi bino courage mingi, bawazalendo, ba FARDC, napesi bino courage mingi, napesi bino mbote, naza na bino, motema na nga eza na bino. Wana eza bien. Mais omona bato mosusu bakomi nde kodécourager armée, bazodécourager bawazalendo, bazolinga batia bamwa confusion entre les wazalendo et FARDC. Sikoyo bokokende ti wapi, eh? Bokokende ti wapi? Te ngai nayebisa eloko mosusu. Soki lelo olobi muzalendo, muzalendo aza na différence te na FARDC, parce que bango mpe baza na kati ya service ya sécurité. Bango nde barade. RAD eza service officiel ya l'État, l'État eyebi yango. Et alors mpona nini kotia confusion entre muzalendo na FARDC? Wana eza bien te. Nazoloba na baautorité politique, parce que mingi mingi bapoliticien nde balingaka koswanisha bato, et aussi quelques éléments de FARDC, soit bacolonel, bamajor, bagénéraux oyo baza na baintérêt na bango. Baomona ke présence ya bawazalendo quelquefois ezo nde kosala bango baréaliser te bamanœuvre na bango. Sikoyo bakomi komirallier na bapolitique mpo basala bamwa manœuvre, kobebisa bawazalendo. Mais wana eza toujours kaka bien te. Sikoyo nalingi naloba nini? Avec mosala nyonso tozosala, ata remerciement moko ya pamba, eh? Ata koloba ke merci mingi. Ok, wana eza ndenge na yo ya kotala biloko. Mais tie nga nayebisa bandeko na ngai ke biso toza kaka, tozali mpe tokozala toujours derrière ya nos forces de sécurité, nos vaillants combattants FARDC, wazalendo. Toza na bino, tokosala biloko tout mpo tozwaka mwa quelque chose topesa bino. Minembwe, plus de 13 éléments ya M23 bale bakamata mateka, bamosusu bamirendre bango moko, balobi ke nono, nous sommes fatigués. 13 éléments M23, il se faut capturer par les wazalendo et FARDC. Baye balobi ke tolembi, tolembi parce que toyebi toswani na nini. Unasikia kisi wanasema M23 tunachoka, hatujui ke tuko tunapigania nini. Bio tumetuambia maslogan zabo zingine, mais en réalité on ne sait pas comment on se bat, on ne sait pas pourquoi on se bat, pour quel avantage. Na ukija kuréaliser kwamba avantage ya kupigana haiko kwetu, hii avantage ya kupigana kuko wenye wako wanapata faida nayo, lakini haiko sisi.
Mimi na nyinyi tunafia bure. Unaona ndugu zangu, mimi na nyinyi tunafia bure. Ni sasa na ile mziki yenye banasema mimi si wangu na wewe si wako, chuki ya nini mimi na wewe? Ndo hii yenye naileta hapa kuwa Kongole yetu. Wewe unaenda ngambo ya M23, aya sawa. Mimi nabakia ngambo ya serikali, aya sawa. Sasa tulize, wewe kule kwenye unaenda, ardhi haiko ya M23, kila kitu haiko cha M23, unapigania nini? Rwanda iko na agenda yake na mambo iko clair, mambo iko clair. Moi je ne resterai pas calme aussi longtemps que les gens sont en train de se faire coincer quelque part au lieu de se reconnaître. Mais baomi coincer bango moko mpona bafaveur oyo baotala ke bazokanisa ke bakosala bango bien. Na hii inajikamata moja kwa moja kwa nani? Kuba ba porteur ya malheur ya M23, ce qui se trouve à Goma, à Bukavu et partout ailleurs. Vous vous trompez, mes chers frères, mesdames et messieurs. J'ai vu même les mamans quand Nangaa parlé de les retraits, que non, on ne retire pas nos troupes, nous sommes en train de se concentrer, nous, notre langage c'est avancer, avancer. Ba mama baobeta maboko. Bino ba mama soni, soni, soni na bino. Bobeta maboko. Est-ce que boyebi combien de mamans qui ont été violées là à Goma? Même na Bukavu. Ti lelo, bo violé bino. Bosi bomoni mutakala ya Fanny Kayembe te? Bomoni yango eh? Aha. Wana coordinateur na bino. Coordo na bino wana. Aventurier moko ya mabe. Huyu Nangaa c'est un aventurier de mauvais goût. Aoyembisa nani Fanny na micro na ye. Fanny auzwa micro ya Nangaa nde azoyembela nango. Nakanisi ke bozoyoka oyo naoloba. Siko aventurier lokola ye. Mais bino bobetela ye maboko pa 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 boseki ke afadhali hivyo. Au mikosa au kosa bino. Verbe avancer n'existe jamais. Hapatenda fasi ile ni kuwatia moyo kila siku niko nawaambia hivi. M23 sasa hivi haina cha kuzungumza tena. Nangaa hana cha kupoteza. Ashapoteza control. Ashapoteza speed. Hana kitu wenye alikuwa anategemea mu FARDC. Sasa hivi soda wa FARDC, celui qui se croit que anaweza kula rushwa tena, ajaribu aone. Ajaribu aone. Parce que toute chose ziko déjà ku control. Communication zote za FARDC, soda yote wa FARDC, hata kama iko na carte simu 10, tutamkamata tu. Unaona? Majoro yoyote wa FARDC, colonel, general mwenye iko naongea na M23, hata uko na carte simu 10, on va mettre les mains sur toi. Batakukamata tu. Ndio maana unakuta sasa hivi ile maboro inapotea potea. Kuna ujumbe mmoja ulitembea, wanasema franga za M23 zishaingia Muvira tena, franga zilikuya Muvira kuba colonel, ba general, ba major, zingine ziko Baraka. Sawa sawa, tunangoja hizo franga zingie. Kama zishaingia, haya acha zingie, zitakuliwa na yeyote mwenye atajaribu kuzikula, basi ujue na yeye pia atakuliwa nazo. Vous savez, il y a combien de généraux Ndolo, combien de colonels? Kwa hiyo mwache kudanganyika na M23, bakosala eloko moko te, basi bakufi déjà. M23 et d'ailleurs parmi eux biko déjà banaanza kupigana à l'interne. Kuna mgawanyiko mkubwa katikati ya M23. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, msikuwa mnapelekwa na masonge ya Corneille Nangaa. Nangaa ni mtu mwovu sana. We are not perfect, yeah, really, lakini Nangaa hamérite kuwa dirigeant wa nchi hii. Nangaa ona tu ka petite organisation kama haka ka M23 kana msurpasser.
C'est une étiquette celui-là. Hana maamuzi yoyote Nangaa. Ndugu zangu, basi badanganye. Et d'ailleurs Nangaa alikuwa kusena, ku CENI. Qu'est-ce qu'il a fait? Hakuna masurfacturation zenye alifanya ku CENI, ma machine ya voter, ma matériel za CENI gisi alikuwa anazitia bei, kitu anakiuza mu 2000, yeye anatia mu 20 millions. $2000 kwake yeye ilikuwa ni $200,000. Kitu ya kununua mu $100 kwake yeye ilikuwa ni $10,000. Ona niveau ya bwizi yenye Nangaa alifanya ku CENI. Unaona? Na ndio maana hata ukiona mu M23 côté finance, impôt, taxe aziko mu mikono ya Bakongole, ziko mu mikono ya Barwande. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya Minembwe ndio jinsi inaendelea hivyo. Wakahoko 13 na zaidi walikuja tena walijirendre na hivi wako mu mikono salama, na wametoa masiri nyingi za namna yenye wako wanaishi wao pamoja na jamii zao. Jambo jingine la pili, ndege ambayo ilikuwa inakuja kufanya usekuru kwa Wakahoko Minembwe kutokea Rwanda iliweza kupata cha mtema kuni. Aha, ilipata cha moto baada ya kuweza kuangushwa, na hivyo ni jambo la kushukuru sana jeshi la taifa. Nini kilitokea? Après kuna yes, nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja yuko Rwanda. Yuko Rwanda, ngoja nitafute message yake. Yeah. Ewane, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Hii ndio maana ya kusema kwamba kuwa na watu kila sehemu inatujenga sana. Na sikuwahi kutangaza hiki kitu, maana kwangu nilifanya siri kwamba ingejulikana. Aliniandikia akasema kuko ndege yenye inatoka iko Rwanda hapa, iko napakia mamunitions itaenda Minembwe. Unaona? Sasa tafadhali naomba usinitaje. Na hiyo ndege ingetoka siku gani? Leo tuko le 6. Ingetoka kama c'était le 2, le 3. Mais akaniambia ile ndege haikutoka tena, itatoka sasa kesho yake. Unaona? Heureusement na ndo hiyo ndege yenye ilikuja kudunguliwa Minembwe. Ewa, na nakushukuru sana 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 sana. Na unajua vitu vingine sio lazima kuwa na vialerte. Yes. Vingine tunavipata, lakini tuna hii hapa message ya ndugu yetu huyu hapa. Antuka nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Tone ilikuwa dekanti message alituma. Ilikuwa imwa Sunday hivi. Yes, Sunday ni ilikuwa dimanche ndo alituma. Ambia jambo kwenu mtangazaji, sisi tunashangaa sana kuona mnatangaziaga kwamba Minembwe inashikwa na FARDC na Wazalendo. Kwa nini mnatutangazia uongo? Saa hii ya jioni wanamaliza pakiza masasi mundege hapa Kamembe, Rwanda, ambayo itapelekwa Minembwe kesho asubuhi. Itakuja mahali ambako FARDC iko. Hapa ni baada ya matangazo yetu kisi tuliingia Minembwe, baadaye wakaja wakatushughulikia kwa drone. Walitushughulikia kwa drone wana na ile ndege tukarudia de kilometre, lakini baadaye tena tukaendeleza mapigano. Sawa, akaniambia hivyo. Kisha akarudia tena salamu tena mtangazaji, hii ndege ambayo walipakiza jana vifaru vya vita munition kwenda Minembwe haitaenda tena leo, ila kesho njoo itaruka, kwa sababu hawakueneza kilo ambazo wanapashwa peleka huko, na hivi wanaenda pakiza zingine. Kwa hiyo tunahitaji matangazo iliyo na uhakika, msiseme jina langu. Asante bwana. Iko Rwanda. Iko Rwanda kabisa. Ewani, tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri. Na punde tu baada ya kusikia hii, unajua kuna vitu vingine hatuvizungumzagi kwa media ya habari kama hizi tunazipata, tunazituma chini chini. Tunazituma kwa watu kwa usiku, nasikia nimeambiwa kuna ndege itakuja hapo kati ya kesho na kesho yake. Kwa hiyo muiangalie.
Tunashukuru sana kwa hii kazi. Hii ndo kazi ya patriote Congolais anatakiwa akuwe nafanya. Ajalishi kama ni Mnyarwanda ama ni Kongomani mwenye iko Rwanda ama ni nani. Kitendo tu cha kuona suspect kitu kenye kitaharibu nchi na wewe uko nje, lazima ukidénoncer. Lazima useme bwana, niko Kigali lakini naona mouvement moja mbili tatu. Hapana ile mapanique. Sio ndugu yetu hapa hivi. Hakutoa panique yote. Kuna panique zenye zilikuwa zinafanyika hapa juu ya bateau ya Kabila. Oh, mimi niko Kigoma. Naona bateau ya Kabila inaingiza mabunduki, mnapakia mabunduki, piko naenda, banaenda hivi, magari zinakuya, ile lele, ambia wazalendo kule, bajipange, baende nani kuporo. Unakuta vitu vyenye havina precision, unaongea vitu vyenye havina kichwa wala miguu. So unakuta kwamba hata watu wa kufanya renseignement wanajiuliza eske hii ni habari? Lakini kama habari inakuja inbox, e bwana, ndugu yangu, nimeona hiki na hiki na hiki wanafanya hivi na hii kitu iko naenda fasi fulani, kwa hiyo muangalie kisi mtafanya kule tayari. Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wako wanachangia kwa ajili ya kutupatia taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Hii inakuwa iko inatupatia nguvu na inatuimarisha na inatujenga kwa sana. Unaona? Unajua niwaambie kitu kimoja. Baraka1 TV iko inasikika sana na watu wengi duniani. Na kuna wale wapatriote wa kweli kabisa ambao wananipatiaga taarifa kutoka sehemu hadi za Ikulu. Saa zingine hatuzisemagi. Mpaka Rwanda tuko na watu Rwanda, Mkigali, Uganda hivyo hivyo, Etazini hivyo hivyo, fasi zote. So kila movement yenye iko nafanyika na enemy tuko tunapewa taarifa. Sawa? Kwa hiyo na sisi pia tunapozipata hivi zingine tunakuwa hatuwezi kuzitoa, inabidi zibakie ziko confidential. Ndio maana halisi ya kusema kwamba la patrie ou la mort, lazima tuweze kupigania taifa yetu. Sasa ndugu zangu, hayo ni mambo ambayo yalitokea huko Minembwe, na hiyo ndege imeweza kudunguliwa. Sasa hivi ni hasara tu, siri hasara kwa M23. Binafsi mimi sina wasiwasi, sina mashaka na hilo. Najua kwamba kama wamekula hasara ni kitu ambacho walikitafuta of course, na washaambiwa waweze kuondoka. Lakini kenye nitakazia hapa ni kuhusiana na Corneille Nangaa. Mnamuona Nangaa, Nangaa iko na wadanganya. M23 in short iko na wadanganya. RDF wako wanaondoka. Na Kagame hatasema kwamba jeshi langu linatoka juu, alikuingia officiel na hawezi kulitoa officiel, atalitoa siri siri, kisha sasa mtakuja kuona nini kenye kitafuata. Aya, rais alikutana na wachezaji baada ya sherehe ambayo ilifanyika hadharani. Serikali ikaandaa sherehe nyingine fupi ambako walikaa awiklo, wakazungumza, wakaenjoy, wakatoa ahadi nyingi. Sasa kuna komantari nyingi watu wanazitoa hapa, nyumba kwa Leopard na gari kwa Leopard na mavantaji mengine. Soda iko nakufa na njala muvita. Soda iko bwana. Hebu tuambiane hivi. Tuko na wasoda bangapi? Na tuko na bajore bangapi? Eske unajua budget ya armée ni ngapi? Na budget ya sport ni ngapi? Eh? Mwache kuwa nadanganya watu. Armée kuna budget ya bilioni 3. 3 milliards de dollars ndo budget ya defense hiyo. Hapa nazungumzia ndani defense, armée nationale, FARDC, la police na maservice zote za renseignement, za sécurité. Unaona bwana? 3 milliards. Sasa ubu bumagari buma Range Rover 300 na kanyumba ka trois chambres salon sijui vitu gani ndo itawatia roho baridi, roho moto. Un militaire soda akwagi natafuta lukumu.
Soda haiko mtu wa majouissance. Non, non, soda c'est quelqu'un qui se bat. Ye anaishi une seule fois soldat, na alikula kiapo juu ya vile. Bastafere ni bajoueur abo ndo balukumiste, bajoueur, bamusicien. Eske unataka kuwa musicien? Aya, soda uko kufro upewe Range Rover uende nayo wapi? Eh? Kuna vitu vingine tuambiane ukweli, kuna vitu vingine vyenye soda hafai kuwa navyo. Of course, kuna vitu vingine soda hafai kuwa navyo. Yeye kazi yake ni pori, ni kupigana kule porini, kulinda ulinzi wa nchi. Na ndio maana unasikia katiba inasema hivi, wakati nchi iko na amani, soda anachangia kudevelopema ya nchi. Kunini? Soda anaenda jilancer mu kilimo, soda anajilancer mu construction, soda anaweza kuchangia kuleta maendeleo ndani ya nchi yake kwa njia tofauti tofauti. Wakati wa amani hapo hivyo. Wakati wa vita, soda iko pale juu ya kulinda raia na mali zake na mipaka ya nchi. Kwa hiyo mtu asijaribu kuintoxiquer arme yetu. Na pesi bino message ba mapinga na biso FARDC wazalendo, mutu moko te atia bino esprit ya mabe na mitu na bino. Bino boza ba soldat, boyebi mosala na bino, boliaki serment ke bokodefendre mboka, bokokufa mpo na mboka. Sikoyo yo olingi bapesa yo Range Rover, okende na yo wapi? Nzamba te, yo place na yo eyebani. Biso toza na bino na mitema na biso, toprepare biloko ya bien mpo na bino. Me tika bajoueur bango nde bajoueur. Bajoueur ni batu ya bastafere. Kwa hiyo mtu asijaribu kutia hapa fujo, kujaribu kudanganya arme, ona banapatia bajoueur mafranga magari memwe mko mnateseka. Kwa hiyo naono hii isikuwe occasion ya mwe kwenda kula rushwa. Serma yenu na bajoueur ni tofauti. Au kuingia mu arme juu ya kwenda kutafuta lari. Hapana. Mais joueur aliingia mkabumbu juu ya kutafuta franga. Hapo kuna vitu viwili tofauti. Joueur afa kwa sema oh niko nationaliste, oh niko congolais, nachezea Congo. Mais toute chose avant tout, objectif ya joueur ni kutafuta ligo lari. Ndio maana utakuta joueur kama hakulipwa mshahara wake anaenda Goma hata kucheza. Na anaenda shanja hata sema no no Mr. tena Leopard na ama yangu Belgique. Lakini soldat hawezi toka sema ah mimi niko soldat wa FARDC sikupokea hivi na ama yangu naenda kuwa soldat wa RDF, naenda kuwa soldat wa FNDB. Hakuna. Na soda sana njega muarme anaendaga kwamba naenda kupigania nchi yangu, ili ndo objectif yake. Naenda kupigana ulinzi wa nchi yangu, na anasema nitapigana mpaka mwisho wa tone damu, nitakufa juu ya nchi. Ili ndo serma ya soldat, nitakufia nchi. Sasa we mtu mwenye iko nadanganya aseme ona serikali inapatia banani bajoueur franga manyumba menyie mnakosa, kwa hiyo barabagua. Uongo, uongo ndugu zangu basoda ba FARDC wazalendo, hii kitu isibavunje moyo, sawa? Isibavunje moyo juu kabla ya yote, kwanza kabla ya yote rudilia kiapo chako. Ulikula kiapo gani? Hiyo ndio inatakiwa ukuwe na tia mwakili, ulikula kiapo gani? Ukijua kiapo kenye ulikula, basi hautashinda huko una haha asema oh biso boy biso boy, hapana. Kwa hiyo tumsikilize chef de l'etat aliambia nini staff yake kwa yote ambayo yalifanyika baada ya Leopard kuweza kuganye na kuingia kwenye michuano ya kombe la dunia.
C'était l'encadrement qui avait fait défaut. Et les résultats donc n'ont pas été ceux que nous escomptions. Aujourd'hui, il n'y a plus de problème d'encadrement. Nos léopards sont pris en charge de bout en bout. Les primes sont payées et Nous veillons surtout, et j'en profite pour féliciter le partenaire mondial Match, hein, de Joe, que j'ai déjà rencontré, un homme formidable. Vraiment, merci beaucoup. Merci, merci Joe pour cet encadrement. Et le coach d'ailleurs me disait tout à l'heure que c'est vraiment d'un professionnalisme sans faille. Merci pour cela. On vous garde, hein, on ne va pas vous laisser partir. Vous allez rester avec nous. Et ensemble, nous allons donc aller vers d'autres exploits, vers d'autres conquêtes. Le prochain match, c'est le Portugal. Je crois que vous n'êtes pas impressionnés du tout. Ces joueurs-là, vous les croisez souvent d'ailleurs sur les pelouses d'Europe ou d'ailleurs. Donc, il n'y a rien qui doit vous faire peur. Ce sont des joueurs comme vous et vous l'avez prouvé. Vous êtes capable de battre n'importe quel adversaire. Est-ce que vous savez que nous sommes la seule équipe à n'avoir pas perdu contre le champion d'Afrique cette année? Donc, ça veut dire que vous avez du talent et de la réponse à tout défi qui se présenterait à vous. Et rendez-nous fiers encore d'être Congolais et d'avoir l'une des meilleures équipes d'Afrique en faisant une belle Coupe du Monde. C'est tout ce que nous vous demandons. Nous n'allons pas être exigeants en vous demandant de ramener la Coupe du Monde. Mais si vous le faites, oh mon Dieu, quelle serait la... C'est plus qu'un cadeau, ça. Mais vraiment, merci pour ce que vous avez déjà fait jusqu'ici. Merci surtout pour nos compatriotes de l'Est à qui vous avez vraiment mis du baume au cœur avec cette qualification. Vous avez vu les images peut-être, mais en tout cas, il y avait de la joie dans ces contrées aujourd'hui occupées par l'ennemi et que nous allons reconquérir bientôt d'ailleurs, grâce à cette énergie, à cette fierté et à cette force que vous nous donnez chaque jour. Merci les Léopards et que Dieu vous accompagne dans votre mission. Nous serons là, je promets d'être là pour le premier match en tout cas contre le Portugal. J'apporterai vraiment toute l'énergie de la nation et toutes les bénédictions que vous enverront les Congolaises et les Congolais. Merci, que Dieu vous bénisse abondamment.
Le premier citoyen d'entre nous, le premier
Évidemment, merci aux supporters aussi, je ne les oublie pas. Merci, merci à cet échantillon de supporters qui représente toute la nation. Merci beaucoup.
Merci.
Là, c'est un des membres de l'équipe des supporters, du groupe d'animation, un des animateurs qui est en train d'ovationner les joueurs, de saluer les efforts du chef de l'État.
Merci. À présent, nous laissons au maître d'hôtel pour le service.
Des paroles fortes, des mots forts du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a dit de Didier Budimbu, ministre des Sports, qu'il rentre désormais dans l'histoire, à l'instar de Sampasa Kaweta Milombe, celui qui avait conduit les Léopards en 74 à la Coupe du Monde, qui avait fait qualifier l'équipe nationale. Aujourd'hui, c'est au tour de Didier Budimbu. Je comprends pourquoi il a pleuré, parce que c'était une lourde responsabilité. Et après la défaite du Stade des Martyrs face au Sénégal, une équipe qui menait déjà 2-0, la remontade est venue et sur notre tanière, comme disait Marcelin Monanteba. Voilà.
Asante sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako nasikiza Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki. Mengine tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.